Klabu ya Azam FC mapema hii leo ilipokea ugeni wa wataalamu wa afya uliongozwa na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Seif Mfaume. Ugeni huo ulijumuisha maofisa mbalimbali wa afya akiwemo ofisa afya manispaa ya Temeke Rehema Sadik, ofisa afya manispaa ya Ilala Reginald Mlei, pamoja na uongozi wa juu wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Dhumuni la ugeni huo ni kuangalia namna ambavyo klabu hiyo imejipanga katika suala la miundombinu wakati huu wa kurejea kwa ligi kuu. Mbali na wataalamu hao wa afya, lakini pia viongozi mbalimbali kutoka serikalini nao walifika uwanjani hapo, kama anavyoeleza mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha Azam FC Thabit Zakaria.
Leo klabu yetu ya Azam FC tumepokea ujumbe kutoka serikalini katika awamu mbili tofauti. Kwanza walianza watu wa BMT, walikuja hapa mapema kabisa baada ya kuona kile kilichotokea jana katika mchezo wetu dhidi ya Transcape, mchezo wa kirafiki uliofanyika katika uwanja huu. Ni kwamba mashabiki wakati wako majukwani walijisahau na wakakiuka zile tahadhari za kiserikali za kujikinga na korona kwa kupeana nafasi wanapokuwa wamekaa. Kama klabu tumepokea tahadhari kutoka na serikali, tumepewa onyo na tunafuata maelekezo ambayo walitupa wakati wamekuja hapa BMT, walikuja kutueleza kwamba tuhakikishe hilo linawezekana, na kama inakuwa ngumu kupunguza idadi ya mashabiki ambao wanaingia uwanjani. Tumelizingatia na tunafuata kila kitu ambacho wao wamesema, kwa sababu hata miongozo ile ya kwanza wakati serikali ikiruhusu michezo kurudi ilizingatia hilo swala na tunayo pia. Lakini baada ya hapo wakaja watu wa afya kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Alikuja mganga mkuu wa mkoa akiongozana na afisa afya wilaya ya Temeke na afisa afya wilaya ya Ilala. Lakini pia ujumbe huo ukichanganyikana na watu wa mpira, katibu mkuu wa chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam DRFA na mkurugenzi wa mashindano wa chama hicho pia walikuwemo katika msafara huo, watu watano, na wenyewe walikuja kujiridhisha namna gani uwanja huu uko tayari kimiundombinu kwa tahadhari zote za corona kama ambavyo serikali imesema.
Na baadhi ya mambo tu ambayo tunaangalia ni kwamba tangu mpenzi au mshabiki wedha wa soka au aina yote ile ya michezo anavyoingia katika viwanja vyetu, je, kuna namna yoyote kisha kwamba anakuwa salama yeye na lakini pia na wale wengine washabiki wengine wapenzi wengine na watumishi wengine wa uwanja nao wanabaki salama.
Sasa nani ana jukumu la mambo ya kiafya? Unajua kila mtu ana eneo lake. Mimi eneo langu ni la michezo, lakini kuna wenzangu maeneo yao ni ya mambo ya afya. Kwa hiyo nilipopata ule mwongozo, kwa maana na TFF nao kunipa hiyo barua ambayo iliambatana na ule mwongozo, basi nami nikachukua juhudi za makusudi kabisa kuwasiliana na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa maana ya kupata wataalamu wa mambo ya kiafya, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimekutana na rafiki yangu, ndugu yangu Dr. Rashid Mfaume, kwa maana ndo mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukafanya mawasiliano, tukaona ile zoezi lazima tulifanye kwa kina kuhakikisha yale yote ambayo yanatolewa maelekezo katika ule mwongozo basi yanafuatiliwa.
Sisi tunashukuru kwa maana ya kwamba elimu inatolewa siku zote na sisi tunaendelea kujifunza. Wenzetu ni wataalamu zaidi wa afya na sisi ni wataalamu wa viwanja. Kwa hiyo wote kwa pamoja tumejumuika kwa pamoja katika kutoa elimu kwa wananchi.
Ugeni huo leo hii ukitembelea uwanja wa Azam Complex Chamazi na umeshuhudia hapo Azam Complex Chamazi jana mechi yake ya kwanza baada ya uwanja huo kufanyiwa marekebisho ikichezwa hapo jana. Bana, ulikuwepo Chamazi, uwanja unajionaje?
Da, bwana sikuwepo ila nilishuhudia mechi. Unaona kwa kushuhudia tu hivi maboresho mazuri sana yaliyofanyika. Na unaona mimi nimependa zaidi zile paving za pembeni ambazo ziko huku upande ambapo kulikuwa na wanakaa
Ndio.
Benchi la ufundi.
reserve na technical huku. Nyasi imesogezwa kule. Kwa hiyo wameongeza usalama zaidi kwamba hata kama una slide kutokea huku ukiangukia huku hauwezi kupata yale madhara, yani uumie.
Okay. Unakuwa bado uko salama.
Alafu ile space imekuwa ni kubwa tena. Sio fancy alafu kidogo tu umefika. Kwa hiyo pongezi sana kwa management nzima na uongozi wa wao. Kile inaonyesha kabisa dhahiri wana nia ya dhati.
Sawa sawa.
Nilikuwepo mimi.
Ulikuwepo eh? Na wewe uliona hivyo hivyo alivyoona James.
Eh.
Au wewe una mawazo tofauti?
Amna, ndio hivyo hivyo.
Umekopi na una paste kwako.